Kuna marekebisho ya fixture tumeyafanya kidogo kutokana na sababu mbalimbali. Lakini sababu kubwa ni ushiriki wa timu za Yanga na Simba kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho Afrika. Tulipokea maombi kutoka kwenye timu zote mbili kwa ajili ya mechi zao za raundi ya 20 na sisi tumeyafanyia kazi, lakini nia ni kuona kwamba pamoja na kuwapa nafasi kwa marekebisho hayo, lakini ratiba iende kama ambayo tunatarajia, kwa maana ya isiwe na viporo vingi. Kwa hiyo marekebisho ambayo tumeyafanya kwa upande wa Simba, wao waliomba mechi yao irudishe nyuma ili wapate nafasi ya kujiandaa na mechi yao ya Al Masry ya Machi 7. Kwa hiyo mechi yao na Stand United ambayo ilikuwa ichezwe tarehe 4 mwezi wa 3 tumeirudisha nyuma mpaka tarehe 2. Kwa hiyo imetoka Jumapili imerudi Ijumaa. Na itachezwa kwenye uwanja gani kati ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru tuta communicate baada ya siku moja mbili, sababu tunawasiliana na mamlaka ya uwanja ambayo inahusika. Lakini kwa ratiba ya awali ambapo mechi ilikuwa tarehe 4, mechi ilitakiwa kuchezwa uwanja wa Uhuru. Lakini kwa sababu imerudi nyuma, tunacheki na mamlaka inayohusika kuona kama uwanja wa Taifa utakuwa uko wazi, basi itakuwa ni jambo jema hiyo mechi ikachezwa kwenye uwanja wa Taifa. Lakini vile vile kwenye mabadiliko tumesogeza mbele mechi hii ni namba 153, ilikuwa ni mechi ya Lipuli na Ndanda. Hii mechi itakiwa ichezwe tarehe 2, lakini tumeisogeza mbele mpaka tarehe 4, na sababu ni kuwapa nafasi Ndanda ambao kesho wanacheza na Yanga tarehe 28, wapate nafasi ya kusafiri kwenda Iringa. Tunajua mwezi huu una siku 28 na kesho ndio mechi inachezwa. Kwa hiyo tuwape angalau nafasi ya siku moja kwa ajili ya safari kwenda mpaka Iringa. Kwa hiyo tumeipeleka mechi mpaka tarehe 4 mwezi wa 3. Lakini mechi nyingine ambayo tutaipangia tarehe baadaye, tumeiondoa kabisa kwa maana ya tutaipa tarehe baadaye, ni mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga, ilikuwa ichezwe tarehe 3, na kama nilivyozungumza awali kwamba tumezingatia maombi ya Yanga wapate nafasi ya kujiandaa na mechi yao ya tarehe 6 ambao wanacheza na Township Rollers hapa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mechi iko kwenye TBA, maana yake tutaipa tarehe baadaye. Lakini mechi nimeshazungumzia ni mechi namba 160 hiyo ya Simba na Stand, yenyewe imerudi mpaka tarehe 2 kutoka tarehe 4. Lakini vile vile kwa kuna mechi ambayo tulikuwa hatujaipa tarehe, kwa hiyo tumeipangia tarehe mechi ya raundi ya 21, ilikuwa ni mechi ya Yanga na Kagera Sugar. Kwa hiyo itachezwa tarehe 9 mwezi wa 3. Mechi nyingine ambayo tumeisogeza mbele ni mechi namba 170 ya Kagera Sugar na Mwadui. Sasa itachezwa tarehe 13 mwezi wa 3 badala ya tarehe 11 mwezi wa 3. Kwa nini tumeipeleka tarehe hiyo? Ni kwamba Mwadui kwenye raundi ya 21 kwa maana ya tarehe 8 wao watacheza mechi na Azam hapo. Kwa hiyo kuwapa nafasi ya kusafiri, na tunajua siku hizi magari hayatembei usiku. Kwa hiyo maana yake wakitoka hapa tarehe 9 waende kufika Kagera, itakuwa ni siku kidogo zimesogea. Kwa hiyo tumeipeleka mpaka tarehe 13, lakini vile tumezingatia kuipeleka tarehe 13 kwa maana ya kuanzia tarehe 19 ligi itasimama baada ya raundi ya 22. Sio kwa maana ya kusimama imesimama, inasimama kwa sababu kuna fixture ya FIFA friendly dates ambazo zitachezwa kati ya tarehe 19 Machi na tarehe 27 Machi.